Na katibu mkuu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai ametangaza mchakato muhimu wa mpito kutoka kwa hazina ya bima ya kitaifa ya afya yaani NHIF hadi kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Alipofika mbele ya kamati ya afya bungeni Jumanne, Kimtai alifichua kuwa wafanyakazi wa NHIF watahitajika kutuma maombi ya kuajiriwa katika mamlaka ya SHA, ila watapewa kipaumbele wakati wa mchakato wa uajiri.
If we are looking at that date to be able to operationalize SHA and say that every time you go to the hospital, you're going to receive your services through SHA and no longer NHIF, are you telling us you're able to pull that?
Most of the NHIF staff currently are the ones who are salaried, they are in the formal sector. And we have given notice to the employers that come the 31st of October, all the services rendered under NHIF and members' contribution will now be based on 2.75%, which then will go to SHA. And they will be entitled to the SHA tariffs and benefits and not the NHIF package of benefits. So that is the difference.